Natembelea msituni. Baada ya kutembelea msituni, nakuta mti huyu ni mti wa mlemela. Huyo mti wa mlemela, mlemela huyu napata somo la leo, sina kwa ajili ya kimuti chake, hapana. Somo la leo niko ni kwa ajili ya hiyo mnaona. Hiyo ni mbegu za mlemela. Hiyo mbegu za mlemela, wazee wangu, mitandao mingine na mainchi na majimbo mengine, ni mbegu ya miujiza sana. Huyo mbegu wa mlemela anasaidia kunenepesha kiume, anasaidia kuongeza nguvu za kiume, anasaidia kurefusha kiume, anakuletea raha za ndoa na mapenzi ya yule ambaye unaye. Shika mbegu ya mlemela hiyo. Kwa kuifanya aje, wewe utapata maji inatokana na mbegu ya mlemela, maji ile mafafa inatokana na mbegu ya mlemela. Uwe makini sana, kuanzia siku 1 mpaka siku 7 haukujiangalia vizuri, wewe utakwenda ovyo, lakini ujue kadiri unavyotumika ndio kadiri anavyokwenda naongezeka na kwenda narefuka. Maji inatokana na mbegu ya mlemela, unachanga na mafuta ya nyonyo, unaanza kujifanya massage, unajipaka massage asubuhi, mbele na mbele ya kulala, kila siku asubuhi na mbele ya kulala. Ukifanya hivyo muda siku 7 kabla ya kitendo cha ndoa, utajikuta wewe mwenyewe kama unaongezeka, unarefuka, unapanua. Uwe makini sana. Kwa sababu gani? Kwa kuwa ikipita tena sana unajikuta kama wewe haitarudia kamwe, inabaki ni hivyo hivyo. Hii inatokana na mbegu ya nini? Ya mlemela. Kwa kuleta ladha, chugua maji. Chugua maji inatokana na mbegu hii ya mlemela. Maji yake ile uanze kujipaka massage kabla ya kitendo cha ndoa. Mwasili wako, mpenzi wako, mke wako, rafiki, mke wako wa halali. Siseme muende kwa wanawake wengine, haitasibu. Mke wako wa halali atasema kama najipatia, najipatia. Huyu ni nini? Ni mti wa mlemela na mbegu ya mlemela. Kibaraka chako anakupa namba, chugua namba kwa kuwasiliana naye, na popote duniani ulimwenguni, yule anayetaka mbegu hii au unga huu mfikie, ataupata kwa urahisi sana popote pale alipokuwa. Vituo vyetu vya Bujumbura, Buterere pale utavipata. Vituo vyetu vya Bujumbura, kunako msikiti wa Lekayoru utaipata pale kwa shekhe anaitwa Sheikh Isaka. Ama tokana na mlemela huyo, kutokana na unga wake. Unga unatokana na mbegu hii. Unga unatokana na mbegu hii ya mlemela kwa kuleta sana kunako wa mama wachezeshe viuno vyao vizuri, wanaingiza ndani, wanapaka kunako sehemu zao za kiuno. Mama utafurahi, hauchoke kamwe, utaleta mchepuko mzuri na inakuwa naleta sana mafurahisho kunako sehemu zetu za wamama. Huko nyuma huko wamama wanapaka, wanaleta sehemu, unakuta ukapaka vibaya unakwenda ovyo. Huyu unatokana na nini? Na mbegu ya mlemela. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.